Jeshi la Polisi nchini Tanzania limeteketeza silaha za moto kiasi cha 5230 zilizokamatwa kati ya mwaka 2018 hadi Oktoba ya mwaka 2021. Silaha hizi zilikamatwa katika maeneo mbalimbali nchini. Zoezi hili limefanyika katika uwanja wa kulenga shabaha wa kijeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ likiongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Christopher Kadio.
Silaha hizi zimepatikana katika matukio mbalimbali, katika operesheni mbalimbali za kuondoa silaha haramu katika nchi yetu, lakini pia zimepatikana kutokana na matokeo ya kesi mbalimbali ambapo mahakama zilitoa uamuzi wa kutaifisha silaha kutoka kwa wamiliki ambao walikiuka sheria ya umiliki wa silaha ya mwaka 2015. Kwa hiyo ni tukio kubwa.
Kati ya silaha hizi nyingi ni aina ya gobole sawa na asilimia 71.2 ya silaha zote ambazo zimeteketezwa.
Magobole ni 3,724, rifle 573, pistol 20, G3 1, AK47 111, CR SAR 5, shotgun 789 na FN 7. Kutokana na takwimu hizi utaona kwamba asilimia 71.2 ya silaha zote zitakazoteketezwa ni magobole ambayo kwa sehemu kubwa yamekuwa yakitumika katika uhalifu wa uwindaji wa haramu. Kwa maana hiyo, kwa kiwango kikubwa silaha hizi zimekuwa zikitumika ili kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi hii basi hauendi vizuri, kwa sababu ukishaua wanyama, ukishakuwa na uwindaji wa wanyama haramu kwa kiwango kikubwa unaharibu hasa wanyama wale ambao wanaotegemewa katika shughuli nzima za kiuchumi.
Tanuru ya silaha ambazo zimeteketezwa leo. Tunaomba unaweza ukaingia ukakagua, na baada ya kukagua tutaenda kwenye ile hema pale kwa ajili ya kufanya zoezi la kuwasha moto.
Zoezi hili halikuwa la kawaida likifanyika kwa usasa na umakini zaidi.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
Kwa hiyo waandishi wa habari mnaweza mkaona zamani tulikuwa tunaenda na utambi kwenda kuwasha kwa kitu ambacho ni hatari, lakini sasa hivi vijana wetu wa majeshi yetu hususan jeshi la polisi wanatengeneza, wanaunganisha waya, wanalipua, mambo yanakwenda kama namna mnavyoona kule mbele.
Ni mwakilishi wa
Hapo hapo
Sasa tu.
Hapo naomba tusogee kidogo. Naomba tusogee kidogo.